Katika session iliyopita nilijaribu kukupitisha kwenye hatua ya kwanza, yaani hatua ya kuweka malengo, na nikakuonyesha aina ya malengo ambayo unaweza ukayaweka, sifa zake na namna ambavyo hayo malengo unaweza ukayatumia wakati wa kutengeneza content. Lakini leo nitajaribu kukupitisha kwenye hatua ya pili. Hii ni hatua muhimu sana, ni ambayo naiita ni kutarget audience. Ni lazima uwe una target market, uwe una very specific market ambayo unataka kuisave. Sasa kuna kitu kinaitwa buyer persona au audience persona. Kwa maana inabidi utengeneze picha ya mteja, uweze kumdescribe vizuri huyu mteja ambaye unataka kumhudumia. Nitakupa mfano. Kwa mfano sisi Ujuzi Seti, uwepo wa hii platform ya Ujuzi Seti, tuna target audience fulani. Kwa hiyo wakati tunajaribu kuona content zetu tuweze kumpelekea nani, tuliweza kutengeneza hiki kitu kinaitwa buyer persona. Tukajaribu kutengeneza picha halisi ya msikilizaji wetu sisi ambaye tunataka kumlenga, mtu ambaye tutakuwa tunazalisha hizi haya maudhui kwa ajili yake. Kwa hiyo nitaenda kukupa mfano. Kwa hiyo kwetu sisi tunajaribu kutarget mtu wa namna ifuatayo. Awe ni kijana ambaye anajua Kiswahili, kwa maana anaweza kuzungumza na kusikiliza Kiswahili vizuri. Vile vile awe ni huyu kijana awe hana ajira na pengine ana biashara au anatamani kuanzisha biashara, ana kipato cha chini. Vile vile ana smartphone, kwa maana ana simu yenye uwezo wa kupata internet, alafu ana visit kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube, Twitter, Facebook, Instagram na mitandao mingine. Lakini vile vile anapenda kujifunza mambo ya ujasiriamali. Kwa hiyo huyu ndo audience persona, hii ndo audience persona yetu na ndo target audience tunayolenga kuifikia. Na ndio maana utakuta kwamba tuko Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, kwa sababu tunayemlenga tunataka ni yule ambaye anaweza kuvisit hii mitandao ya kijamii. Na unakuta content zetu ziko katika mfumo wa video na zinaandaliwa kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu si tunayemlenga ni mtu ambaye anaweza kusikiliza nini Kiswahili vizuri. Lakini vile vile utakuta content zetu nyingi zinazungumzia mambo ya ujasiriamali, ni kwa sababu tunayemtarget sisi ni yule kijana ambaye anawiwa kupata mafunzo ya ujasiriamali ili aweze kuanzisha au kukuza biashara yake na ikafika mbali. Kwa hiyo katika hii stage ya pili ni stage ya msingi sana ambayo inabidi uizingatie. Kwa hiyo kwa sababu wengi wenu mnaweza mkawa tayari mna bidhaa, kwa kitu cha msingi cha kuja kukifanya ili uweze kutarget audience yako, lazima ujue, je, hao wateja wako ambao unawauzia bidhaa saa hizi wanatumia sana mitandao gani? Je, ni wapo Facebook, wako Twitter, wako Instagram au wako YouTube? Kwa hiyo ukishajua wateja wako wengi wako sehemu gani, inakuwa ni rahisi sasa kwako wewe hasa kuweza kuingia kwenye step ya tatu ambayo nitaenda kuizungumzia hivi punde, hii step ya kuchagua social media platform. Asante sana. Kwa leo naomba niishie hapa. Tafadhali nazidi kukumbusha, kama hauja tufollow, naomba utufollow kwenye social media page zetu kwa jina la Ujuzi Seti. Vile vile kama hauja subscribe kwenye YouTube channel ya Ujuzi Seti, tafadhali naomba ufanye hivyo ili uendelee kupata hizi tips ambazo ni bure kabisa.